Kamishna wa jeshi la zimamoto na uokoaji nchini Thobias Andengenye amesema changamoto ya vitendea kazi imeanza kutatuliwa baada ya idara hiyo kutengewa bajeti itakayowezesha kununua magari mapya ya zimamoto kwa mwaka huu wa fedha.
Kamishna Jenerali Andengenye ametoa taarifa hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza na kusema kwa mwaka huu serikali imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ununuzi wa magari mawili. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Huenda hii ikawa ni habari njema kwa askari wa jeshi hilo wanaofanya kazi kwa mazingira magumu baada ya kukumbana na malalamiko lukuki kutoka kwa wananchi kutokana na kutokuwa na vitendea kazi vya kutosha kukabiliana na maafa hususani ya moto. Kamishna Jenerali anawataka wananchi kuwa na subira kwa kuwa serikali hii imedhamiria kuboresha utendaji kazi.
Moja ni kwamba hata kwenye budget umeona tunanunua magari this time kwa kuanzia, hata kama magari yenyewe yatakuwa ni mawili au matatu, lakini unaiona nia ya dhati ya serikali ya kuendelea kuboresha vitendea kazi katika jeshi la zimamoto. Lakini pia tunaendelea kuongea na wenzetu na maeneo mbalimbali ili tuweze kupata, kwa sababu tuna mahusiano pia na nchi nyingine ambao huwa wanatusaidia vifaa. Kwa mfano,
Akitoa taarifa ya hali ya utendaji kazi wa jeshi hilo mkoani Iringa, Masenza amesema gari moja lililopo ndio linalotumika hadi kiwanja cha ndege cha Nduli na hivyo bado kuna uhitaji.
Pale airport waliletewa gari la zimamoto, lakini gari lile halifanyi kazi kwa sababu toka lije limepakiwa na ni bovu.
Nao wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo wamemuomba Kamishna Jenerali wa Zimamoto kuongea na Wizara ya Maji iweze kuondoa malipo kwenye maji yanayotumika kuzima moto, huku akisisitiza elimu ya kujikinga na majanga ya moto kwa wananchi.
Kwamba kwa nini hawa hawalipii maji. Tumehangaika, of course, tumewasiliana na Wizara ya Maji kuomba waone kama inawezekana kurekebisha ile sheria. Sasa hilo bado halijapatiwa majibu.
Faini anayoambiwa kutokana na kutokuwa na vifaa akafikiria labda ni rushwa. Anaona ni rushwa, lakini wakipata elimu watajua kwamba ni faini ambazo zinatakiwa kutolewa kutokana na kutokuwa na vifaa.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.